Yes, hatimaye tena tukiwa safi, tukiwa poa zaidi, tuko na picha moja bomba zaidi hii hapa, ndio kitengo pale online, au sio? Kwa 0686414059 ndio kumetisha kizazi zaidi. Je, wasa pale tufanye biashara. Hii hapa inakwenda kwa jina JACKPOT. Unaweza ukasema ni mchezo wa bahati nasibu, au sio? Lakini katika episodi ya kwanza tu mwongozo nishakupa hapo nyuma kidogo, lakini naomba nigusie tena ili kuweza kuweka sawa zaidi. Wasema pamoja na kwamba kulikuwepo na ufalme, kuna watu ambao walikuwa wanahitaji kupindua ufalme, lakini pia kuna watu walikuwa wamezaliwa kwa ajili ya kuweza kulinda ufalme, lakini pia kuna watu ambao walizaliwa kwa ajili ya kuweza kuongoza ufalme. Lakini sasa katika episodi ya kwanza tu jaramba linakwenda kwa jina JACKPOT. Wanasema mwamba ambaye alikuta amecheza kamari mbaya ikufanya apoteze nafasi ya kusalia na mke wake. Hii hapa inatokea kitengo pale. Lakini pia ni bonge moja la picha. Tuko na wakali wataalamu wa zamani kibabe zaidi. Huyu mtani tuko na mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Injima. Huyu mwamba tuko naye katika Jumo. Huyu hapa mwanaume wa kazi, wamuita game mule ndani. Yapo zungumzia zile picha kali, lazima mzungumzie huyu mtaalamu. Kuna picha ya pori inayomkosa huyu mtaalamu afu ikawa kali. Ni katika episodi ya kwanza tu tuwapata kidokezo kidogo tu. Kuna dogo ambaye anasema ya kwamba yeye yuko tayari kwa ajili ya kuwalinda watu. Lakini sasa kuna mwamba ambaye anadai ya kwamba yeye yuko kwa ajili ya kuoverslow ufalme na kuweza kuteki control, akidai kwamba mfalme ambaye yupo kwa sasa hawezi akawa na nguvu ya kuliongoza taifa, na hiyo inatokana tu na kupuuzia yale ambayo watu wanahitaji, yeye anaenda nayo tofauti. Aisa mzee mwambia kitu kimoja tu, na imani kijana wangu umekuwa sana na unahitaji kunichallenge mimi. Ondoa sawa basi, jaribu vile ambavyo unaweza. Unaambia mabodyguard wazishikilia peru hizo wakiwa wanahitaji kuliwasha jambo. Hai sasa ilikuwa ni ngumu kwa wakati huo, kwa sababu pia bwana mdogo alikuwa na bodyguard ambaye anapiga panga, unaambia Johnson nzima. Ilikuwa ni kizaazaa zaidi. Sasa kwa nini watu hawa wanapambana sana? Na kwa nini bwana mdogo anaita jina la Injinjwai? Anasema mtu huyu ana historia chafu sana na lengo la kuhitaji kupindua ufalme. Na bwana mdogo ndo mtu pekee ambaye ana ndoto ya kuja kuongoza au kutuliza ufalme. Unao anasema yeye anahitaji kuongoza mji. Ni kizaazaa zaidi. Hako ni kamwongozo tu ka mwanzo, lakini picha kumbuka inatokea kitengo pale. Ni JACKPOT katika episodi ya kwanza tu. Tarabintibu, hebu tuendelee kunyosha mbavu kidogo. Yeah. Turudi nyuma kidogo sana. Wasema ni mwaka 1993 ana. Kuna mwana mmoja ambaye alikuwa anafanya shughuli ya upishi. Alikuwa ni mtu mwenye maisha ya chini sana. Aisa cha kushangaza, sehemu ambayo alikuwa anapeleka huduma, anamkuta mume wake ndo anakula maisha katika ile eneo. Ili mkata sana. Na huyu mzee cha kwanza alijitetea kwamba yeye anafanya kila kitu kwa sababu anaamini amezaliwa katika kwenye bahati ya kamari, yani bahati ya kubahatisha, bahati ya biko. Anasema na anafanya yote haya tu kwa sababu ya kizazi ambacho kinakuja baadaye, yaani mtoto wake asije akapitia maisha magumu zaidi. Ndio maana anafanya kila kitu kuhakikisha anaweka mambo sawa. Hata hivyo, alimpatia mama vipande vya fedha akidai kwamba leo akanunue kuku na akaenjoy nyumbani. Lakini yote yale yakiwa yanaendelea, mtaalamu Injwa alikuwa anamtazama sana mwanamama. Basi baadaye mwanamama alikuwa anarejea nyumbani na kijogoo ambacho alipewa na mzee baba akaandae kama kitoweo. Lakini sasa nyuma ni kama halisi kuna mtu kweli bwana, kuna mtu aliweza kumchukua mwanamama. Lakini pia upande wa pili mwanaume ni kama alisikia zile kelele, lakini sasa alikuwa na uhakika wa juu kile ambacho kinaendelea. Watu hao ambao alikuwa anacheza nao kamari walidai kwamba anahitaji kuwa triki tu, lakini hata hivyo mwanaume aliweza kuharibu mchezo. Sasa ni kizaazaa zaidi. Hii hapa na kwenda kwa jina la JACKPOT. Basi baadaye mwanaume alitolewa nje. Lakini sasa baada ya kutoka nje tu akakutana na mwanamama ambaye anamiliki kasino kubwa sana ambaye anaendesha shughuli za uchezaji wa bahati nasibu. Anasema kuwa ni mtu ambaye unanikimbia sana na ni mtu ambaye uko tayari kulipa kile changu, ila mimi na ofa moja kubwa sana, nahitaji nikupeleke sehemu, endapo utaweza kushinda tutakuwa tumemalizana kwenye deni. Lakini mtaalamu Njwa alikuwa anaangalia yote haya, hatujui kwa nini anamfuatilia sana mtu huyu. Anasema ni zaidi ya nyangi 20 endapo utajumuika katika huo mchezo. Sasa baba la baba, mzee wa michezo, mzee Man Baek huyo anahitaji kuingia katika ile jumba kwenda kuonesha kwamba yeye ni mtaalamu wa michezo ya bahati nasibu. Basi alifika kwa mbwembwe sana.
Ilikuwa ni sehemu ambayo kikweli kuna kila aina mchezo wa kamari, yani michezo ya kamari, pia michezo ya bahati nasibu ilikuwa inaendelea katika ile hapa eneo. Wao wanaita gambling. Kizungu zaidi, au sio? Let's go my man. Hai sasa binti aliweza kushtuka upande wa pili, sehemu ambayo alikuwa ametekwa. Cha kushangaza ni kwamba alikutana na meza imejaa diko, chakula cha kitabola hicho, Wanyamwezi hao, meza gunia, mboga 600, alafu ugali katonge tu. Mwanamama alianza kushenyenta kile chakula. Lakini mtamu anambia sasa ingekuwaje kama hicho chakula kina sumu, alafu nakula pasipo kujua muktadha. Hayo baadaye mwanaume aliweza kula tu, kuzilisha kwamba hicho chakula kiko sawa zaidi wala kina matatizo sana. Ila anaambia na kazi muhimu sana nataka nikupatie kesho, uingie katika Royal Paris, yani jumba la kifalme. Alimpatia pia kiasi kikubwa sana cha fedha, lakini pia amwambia kazi itakuwa ndogo zaidi, ni kazi ambayo itachukua muda, hivyo anamhitaji sana aweze kutengeneza nafasi. Lakini yote haya anasema anaweza akamsaidia kuweza kulipa madeni ya mme wake. Basi mzee alitoka kwenye mchezo akiwa amepigwa pesa zote, yaani hajaambulia kitu chochote. Lakini sasa nyumbani mwanamama alikuwa anatathmini sana juu ya kile kiasi cha fedha alichopata. Aliweza kuhitaji kukihifadhi tu na kufanya hiyo kazi kwa ajili ya kuhakikisha anamsaidia mume wake kulipa madeni. Wanasema alikuwa ni alfajiri moja na mapema zaidi, kama maelezo ambavyo alikuwa anamtaka itakiwa afike katika jumba la kifalme, lakini pia viatu ambavyo vinatumika na Queen aweze kuviwekea vitu fulani hivi ambavyo ni kama jani moja maalum sana. Na Msamu anamwambia kwamba mfalme atakavyopita atakuwa kama hajakuona, lakini kwa mara ya pili tu ataweza kurejea. Kwa hiyo endapo atakuangalia wewe, unatakiwa ujitahidi kutuliza kichwa chako chini mara tatu, kuangalia the king ni nini ambacho anafikiria kwa wakati huo. Lakini pia atapiga step 5, yaani atatembea hatua 5 za ngazi kufikia kile ambacho amekiweka. Kweli bwana, kadri alivyoambiwa ndivyo inavyotokea. Hakika Enjoy alikuwa ni mtu mwenye akili kubwa sana. Basi naombea the king alifika katika ile eneo. Alifika na kama maelezo yalivyokuwa anasema, atatembea hatua zaidi ya 5, yani ngazi 5 kuweza kukifikia kile kitu ambacho kipo pale, lakini pia ataweza kurejea chini. Na huo ndo wakati ambao mwanamama atakiwa atulie sana na achukue uangalifu katika masikio yake kuweza kujua ni nini ambacho kinafuata kwa step ambayo inafuatia. Kwa hiyo mjumbe alitembea zile ngazi 5, lakini pia shuka chini tu na lile jani ambalo mwanamama alikuwa ameliweka pale. Anasema hii ni kama bahati sana, lakini anamwambia atapumua mara 3, yaani anatakiwa ashushe mapigo yake ya moyo mara 3, asiongee chochote, lakini baadaye pia aweze kujibu kile ambacho ataulizwa na mtaalamu. Huo ni mpangilio wa maelezo ambao alipewa na mtaalamu Injwa mastermind. Anautaka ufalme, anahitaji kumpindua mwamba, usio? Anasema lakini imekuwa ni tabia yangu tu. Mwamba alimuuliza jina lako unaitwa nani? Anasema mimi naitwa Boxon. Anasema sasa nini ambacho kimekuleta katika eneo la Queen mapema yote hapa? Lakini yote yale yakiwa yanaendelea sasa, unaambia Queen alikuwa anaingia pale. Lakini pia mzee baba aliweza kumuuliza Queen kwa wakati huu ni nini ambacho kimemleta katika lile eneo, naye pia Queen alikuwa na cha kusema tu, lakini pia Lista ali mwamba anaweza akawa ameelekea kwenye shida nyingine. Huyu Queen anafahamika kwa jina la Jang Okijang, na majina hayo. Basi kile kitendo kiliweza kumchanganya sana mfalme, na kama mtaalamu alivyopiga mahesabu yake yalienda sawia zaidi. Mfalme anamwambia baadaye aliweza kumuita mchoraji aweze kuichora sura ya bibie akiwa kuna kitu tayari kipo ndani ya ubongo wake, hatujui nini, lakini aweze kutengeneza picha moja nzuri sana. Lakini mnyama alikuwa anatabasamu namna hiyo. Nikizaza zaidi, hiyo hapo ni episode ya kwanza tu. Hebu tuguse katika episode ya pili kujua nini hatima ya mfalme na mtaalamu. Inaonekana plani yake iko sawa zaidi. Haya ni yale ambayo tutakutana nao katika episode safi inayofuata. Kwa hakikisha unazidi kuungana nasi ili uzidi kupata burudani bomba zaidi kutoka kitengo RSDC Production, jumba la burudani. Hii hapa sound ya babao, sound ya Falu DJ. Dakika 0686414059 utaipata picha hapa nje na ndani ya Tanzania na popote pale kwa njia ya WhatsApp, mambo yatazidi kuwa sawa, atazidi kuwa safi zaidi. Hii hapa tena kama kawa kama dawa kama kawaida, sio hiyo iko leze chao.
Hii hapa tena sound babao, sound ya Falu DJ. Wanapenda kuniita baba la baba. Mimi naongoloma kutoka JC pale kitengo, au sio? Mambo nazidi kwa safi kwa poa zaidi. Lakini pia big up sana kwa mdau na shabiki ambaye bado tuko pamoja kuendelea kulusukuma gurudumu hili hapa. Hii hapa inakwenda kwa jina JACKPORT. Lakini sasa tuko na episode ya pili tu kujua nini hatima ya binti na mfalme. Lakini sasa inakuwaje katika episode ya pili kwenda kutufungulia yale mengi ambayo yamejificha katika kizaazaa bomba zaidi. Hii hapa picha kwa 0686414059 utaipata popote pale nje na Tanzania. No. Hii sound ambayo unaisikia hapa mtamboni ni sound ya The Chosen One. Ite King Love Community DC Production ndo nyumbani pale. Shout out kwa wadau wote ambao mnazidi kutupa support na nguvu ya kuzidi kufanya mambo haya. Haikuwa simple baba, na sasa tumeanza kufikia malengo ambayo tulijiwekea. Huyo hapa anamuita Mgojosoni. Nite for DJ mambo azidi kwa bomba zaidi. Hebu tuguse sasa kidude katika sehemu ambayo tuliishia ya kizaazaa zaidi. Wasema JACKPOT, mchezo wa bahati nasibu na The Chosen One. Hebu acha nikunyoshee jaramba hili hapa, sababu tayari watoto wanajaribu kusogea sogea. Hebu tupae nalo. Ah, ila chekaga tu. Basi tunaanzia hapa, anzia hapa kwanza. Yes, hii hapa sound. Basi acha tuguse kidude. Wasema ilikuwa ni kipindi ambapo The King alikuwa akifanya mazoezi ya kulenga mbali zaidi, lakini pembeni palikuwa na kijana wake ambaye alikuwa anamsikiliza kwa makini zaidi. Anasema isije ikawa watu wote hao ni waasi wa baadaye, yaani wasaliti. Lakini pia bwana mdogo alikuwa anamchapa jicho moja kavu sana huyu mzee. Hatujui nini ambacho kipo katika fikra ya akili ya bwana mdogo. Mzee akiwa na chamba koo pale, bwana mdogo na kumbukumbu alikuwa anaikumbuka, hivyo ilimpatia ghadhabu sana. Anasema ni zaidi ya mnyama, hauwezi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa kuondoa ukweli, yaani wa kuutangaza ukweli juu ya kile ambacho ulikifanya. Hayo mwambia kitu kimoja tu, hebu achia kama unaweza. Sasa bwana mdogo kaiachia hiyo mambo, inaenda kwa The King, au inakuwaje? Kizaazaa zaidi. Bwana mdogo kucheki anakuta kumbe ni wenge, kuna chochote ambacho kimetokea. Hayo mzee mwambia tu, kwa wakati mwingine natakiwa makini katika target yako. Hai sasa bwana mdogo kuna kumbukumbu ya nyuma kidogo anakumbuka akiwa na mtaalamu engine wa anasema kazi yako ni moja tu ya kuhakikisha unatengeneza nafasi ya kumaliza mtu huyo. Lakini pia bwana mdogo anasema kwa sasa nafikiria siku zinakuja za kuweza kummaliza mfalme. Basi kutokana na ile kumbukumbu bwana mdogo alifanya vema kabisa na aliweka target clear. Ina maana kuna namna ambayo bwana mdogo anayo au kuna biashara ambayo inayo, lakini kwa sasa anahitaji kuwa mpole tu, kusubiria nini ambacho kitaweza kutokea mbeleni. Lakini sasa upande wa pili kwa mates wafanyakazi wakiwa wanaendelea kufanya kazi zao wanasikia kwamba mfalme anakuja. Basi ilikuwa ni mashaka kwa kila mfanyakazi kuona mfalme anapita katika anga hizi. Lakini mfalme alipofika kwa bibie tu anasema, ulisema unaitwa Boxer eh? Nafikiria ndakuwa sijakosea zaidi. Kuna namna ambayo mfalme sasa kwa huyo mfanyakazi kama hajakaa sawa zaidi. Lakini sasa upande wa pili kwa mzee wa changa, baada ya kuliwa kila kitu, anakumbuka kwamba kuna hazina ya familia. Akaona hii aipeleke kwenda kuibetia, apige pesa, kwa sababu aliamini ina thamani zaidi ya nyange 50. Lakini pia kitu cha kushangaza, aweza kukuta kiasi kikubwa sana cha fedha katika ile draw. Anasema sasa, kwa nini mwanamke huyu ananifanyia hivi? Anaoficha mtonyo wakati watu wanahitaji kwenda kucheza, wanahitaji kwenda kubeti eh? Aicheka sana. Ai sasa upande wa pili mtaalamu Njwa akiwa bia anamwambia, najua jua ambacho unafikiria kwa wakati huu, lakini binti amwambia kitu kimoja tu, mimi kuwa mtu wa mfalme ni kazi sana, kwa sababu tayari niko na mahusiano na mtu ambaye ni kama mme wangu, yani Bikeman. Hayo mambo yamwambia tu kitu kimoja tu, haijalishi utaenda umbali kiasi gani, ila naamini utarejea kwangu tu. Sasa mzee kabeba mazaga yote, yuko anacheza kamari huko, ajiona kama ameshinda, lakini sasa kutazama karata zake akasema, nafikiria mimi ndo mshindi wa leo. Lakini mnyabumbu kijicho akamwambia, we angalia zangu. Yaani kwamba ameshaliwa kila kitu.
Watu wambeba kila kitu ambacho alikuwa nacho mzee. Sasa mama amerejea nyumbani kwa ajili ya kuchukua fedha kumrudishia mtu ule, anakuta ni kwamba mzigo hauna. Lakini kwanza ishangaa kukuta ile hazina ya familia haipo. Alalamika sana na kumwambia mtu huyu ni nini ambacho amefanya juu ya hazina ya familia. Lakini pia mtu huyu aliweza kugusia kitu kimoja ambacho nacho kiliweza kumshtua sana mama. Anasema vipi kuhusu kile ambacho kilikuwa katika ile eneo? Ina maana walikuwa na pesa wa kuniambia? Sasa ikampa mashaka sana mama. Basi mwanamama baada ya kukagua akakuta hata kile kiasi cha fedha ni kwamba mzee baba tayari amesha sipanacho, yaani ameshapigwa kwenye kamari. Hii ilimuumiza sana mwanamke huyu. Hakika mzee alikuwa yuko addicted sana na mambo ya kamari. Basi mwanamama alirejea kwa mtaalamu Jingwa. Ambia sasa nini ambacho unahitaji kufanya? Mimi nitafanya kila kitu kadri unavyotaka. Anasema nahitaji uwe kimada wa mfalme. Hai sasa upande wa pili sasa kwa Queen tayari ameshaona mfalme anaambambana bibie, na leo mnyabumbuku anamletea picha ya binti ikiwa ni kwa mara ya kwanza tu na kumshika mkono kwa sasa, na maana kuna kitu ambacho kipo ndani ya akili ya mfalme dhidi ya mfanyakazi. Lakini pia mfalme alikuwa anamuuliza sana Boksani, akipenda kumwita Boksani. Anasema kwa nini unanionyesha njia ya namna hiyo? Anasema mimi bwana niko na mume wangu, yani tayari nimechumbiwa. Sasa ile kauli iliweza kumvunja moyo sana mwambo hapa. The King ni kama alipata moto, alipata wenge mnyabu mboyo. Yaani kila muda alikuwa anaisikia ile sauti katika mboni za macho yake na katika masikio yake kizazi zaidi. Lakini pia kuna watu ambao walitia mwongozo tu wa ratiba nzima ya mwanamama na kumpa background ya kila kitu ambacho anakifanya mwanamama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hivyo alihitaji kujua mchakato wanaita daily routine. Lakini pia mwambia mume wake Bike ni mtu ambaye anathamini sana kamari. Japokuwa aliweza kuzaliwa katika familia ya kitajiri, lakini amekuwa addicted sana na masuala ya kamari. Basi upande wa pili mwanamama Queen aliweza kumkamata bibi Boxon, na kwa sasa alikuwa anampiga biti kali sana. Naambia kwa wakati sikuhitaji tena ingie katika parasi. Basi mwanamama pia na huko aliweza kufukuzwa, sasa anatoka kwa machungu zaidi. Lakini pia kuna yule mwanamama ambaye alimkopeshaga mume wake, aliweza kuongea na binti sijui kitu gani. Siku inayofuata mfalme alikuwa na mood kabisa katika sehemu la shabaha. Wadogo aliweza kumuuliza tu kama anaweza kukusaidia juu ya kitu ambacho nakifikiria, najua ni Maid Choi ndio anaweza akawa ni tatizo. Lakini pia mimi na njia moja tu. Lakini hapo pia alikumbuka kumbukumbu za mtaalamu Njwa. Aliambiwa nitakiwa kuhakikisha unatengeneza nafasi ya kuwa karibu na mfalme na uweze kumsaidia kwenye kile ambacho kinamsumbua. Hiyo itakupa unafuu zaidi kutengeneza njia yako ya kumaliza mtu. Basi aliweza kumpangilia mfalme tu na kumwambia yule mtu anaweza akapoteza kila kitu kwa sababu ya kamari tu. Hivyo mfalme akapata akili katika kichwa nini aweze kufanya. Lakini pia siku ya mzee akawa anatoka nyumbani, lakini kizaazaa mke wake alipambana naye sana na kwenda kumfungua katika eneo la mkono, akakuta mzee amebeba pete ambazo ndo zitumika siku ya harusi yao, ni kwamba anaenda kuziweka bondi katika masuala ya kamari. Hii ilimuumiza sana mwanamke huyo, alishindwa hata kujua namna gani mtu huyo anafikiria. Akagundua basi hapa anaishi na mtu ambaye hawezi kutambua thamani yake. Anasema hata hiki kidogo ambacho kimesalia nacho unataka kwenda ukimaliza. Hivyo bibi alimpatia zile pete mbili na aliweza kumpa heshima tu kwamba kwa sasa hatuweza tena kuwa mke wake. Lakini akiondoka ambaye alikuwa wengi sana. Mwanaume anajaribu kuita, lakini sasa nini itasaidia? Na watu ambao wanamdai wamefika katika ile eneo kuja kuchukua ile mambo yao. Ni kizaazaa zaidi hapa katika episodi kabisa ya pili. Hebu tusonge katika episodi ya tatu kupata burudani bomba zaidi. Mtu akisha utambua udhaifu wako ni tayari sana, yani rahisi sana kuweza kudhibiti. Lakini tayari mfalme ameshagundua udhaifu wa huyu mzee baba. Hivyo hata pia kwa wakati huu mwanamama ameshakata tamaa juu ya kusonga maisha na mtu huyu kwa sababu tabia yake na kitisho zaidi. Sasa nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata, episodi ya tatu, mzigo bomba sana hapa na kwa jina JACKPORT. Lakini kisha unazidi kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili mambo izidi kusonga mbele zaidi. Hii inatokea kwetu pale kitengo na baba baba unasababisha hapa picha. Lakini kwa 0686414059 unaweza kupata picha hii hapa popote pale nje na ndani ya Tanzania. No. Lese chao kamsamida.